Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia na turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OVF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumvaa mama yake na Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari hapa kwa Tanzania, asikika mama yake na Zuchu akizungumza sio kwamba chanzo cha Zuchu na Diamond kuachana wanakijua wao wenyewe, lakini kumekuwa kuna watu ambao wamekuwa wakizungumza kwa mitandao ya kijamii kupitia hii trending ya Zuchu na Diamond kuachana, kuonekana kwamba mimi mama sijui nimemshauri Zuchu aachane na Diamond, mara kusema kwamba mimi mama sijui nimekuwa nikitumia nguvu za kishirikina na mwanangu tukimloga Diamond ili aweze kumpenda Zuchu, ili tuweze kupata kipato. Niwaambie tu ya kwamba maisha yangu mimi huwa nayaendesha kimungu Mungu sana, kwa kwamba Mungu ndiye ambaye anafahamu namna ambavyo mimi naishi kutokana na kile ambacho nakifanya, na wala sikuwahi kumtegemea Diamond hata siku moja ili aweze kuendesha maisha yangu. Labda tu niwaambie kwamba kabla ya huyo Diamond kuwa karibu na Zuchu, mimi nilikuwa naishi maisha gani? Hebu naomba mjifikirie hicho kitu, alafu baadaye mkae chini mdiskasi, muone tu ya kwamba maisha yangu yanaendeshwa na mimi mwenyewe nikimtegemea Mungu wangu na wala sikuwahi kumtegemea huyo Diamond. Lakini pia katika swala zima la masuala ya ushirikina, tokea nimeanza kuwa mtu mzima sikuwahi kufikiria na wala sikuwahi kusubutu kutumia ushirikina. Mimi nimekuwa nikimtumikia Mungu, lakini pia nimekuwa nikimwabudu Mungu wangu huyo ambaye watu wote ambao wamekuwa mkimtumikia. Lakini nimekuwa nikishangaa mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii, kumekuwa na watu ambao wamekuwa wakinichafua kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba nimekuwa nikitumia nguvu za kishirikina, sijui kumloga Diamond ili aweze kumpenda Zuchu tuweze kujipatia kipato. Itoshe tu kusema kwamba nilimpeleka Zuchu pale Wasafi ili aweze kwenda kupambania ndoto zake, kwa sababu mimi nimeshakuwa mtu mzima, leo nipo kesho sipo, Zuchu ataishi maisha gani? Kwa sababu Zuchu hakuwa na kazi yoyote ambayo inaweza kumfanya aweze kuishi. Zaidi zaidi amekuwa akitegemea kipaji chake cha sanaa ya muziki ambayo ndio inamfanya aweze kuishi. Kwa hiyo shida kwamba nimeamua kumwomba Diamond kipindi kile ili Zuchu aweze kufanya kazi hapo Wasafi. Labda kama ni kosa mimi kumwomba Diamond Zuchu aweze kufanya kazi hapo Wasafi, labda mimi ndio mnisamee, lakini kusema kwamba sijui namtegemea Diamond tokea Zuchu yupo pale, sikuwahi kula hata senti 5 ya huyo Diamond ambaye mnamzungumzia. Lakini kuna upande wa masuala ya Diamond na Zuchu kuwa katika mahusiano, mara kadhaa nimekuwa nikipinga kusema kwamba Zuchu hana mahusiano na Diamond, kwa sababu Zuchu hakuwahi kuja kunitambulisha Diamond ya kwamba ni mpenzi wake. Sasa mitandao ya kijamii ndio ambayo imekuwa ikifahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond, na hata kusema kwamba Zuchu na Diamond wameachana ni kitu ambacho mimi sikifahamu. Ninachofahamu tu ya kwamba Zuchu msanii wa Wasafi na Zuchu Diamond ni bosi wake, na wala hakuwahi kuwa katika mahusiano. Alimaliza kuzungumza mama yake na Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko taarabu huko visiwani Zanzibar bana. Hii ni baada ya Zuchu ambaye ni mtoto wake wiki iliyopita kutangaza kwamba ameamua kuachana na bwana mkubwa Diamond ili aishi maisha yake, na takriban wakiwa katika mahusiano ndani ya miaka 3 bana, ameamua aone ya kwamba inatosha. Sasa kwa nini yeye kama mama ameamua kuzungumza sio kwamba hatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond, wakati yeye mwenyewe Zuchu amezungumza sio kwamba wakati yupo katika mahusiano takriban miaka 3 ameona kwamba inatosha kuwa na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo hiki ambacho amezungumza mama yake na Zuchu, mashabiki wamezungumza sio kwamba hawa bwana wasicheze na akili zetu bwana, wamekuwa tu akiyatengeneza haya ili waweze kujipatia kipato, lakini pia waweze kutrain kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu ni muda mrefu sana Zuchu na Diamond wamepotea kwenye industry ya muziki. Sasa wanaamua kujirudisha ili waweze kutengeneza hii trending ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mtandao wa kijamii ili waweze kujipatia kipato, lakini pia waweze kuongeza followers kwenye mitandao yao ya kijamii. Lakini kusema kwamba sijui mama yake na Zuchu atambui mahusiano ya Zuchu na Diamond ni swala ambalo la uongo, na mama mtu mzima kama huyu kuanza kuzungumza mambo ya uongo ni kitu ambacho kiukweli inastahili yeye kama mama akae chini, amrudie Mungu wake, amombe msamaha, amtake radhi kwa kile ambacho amezungumza, kwa sababu hakuna mtu asiyefahamu ya kwamba Diamond na Zuchu wapo katika mahusiano kwa muda mrefu, na hata mwenyewe Zuchu amethibitisha hilo kwa kusema kwamba Diamond ni mpenzi wake na amekaa takriban miaka 3. Ni kitu ambacho kiukweli imekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mashabiki kumvaa mamake na Zuchu kwa hiki ambacho amekizungumza, kuonekana kwamba kama vile amekuwa akimshushia kichambo bidada Mange Kimambi bila kufahamu ya kwamba amejikuta ameingia kwenye mzozo kwa baadhi ya mashabiki kwa yale ambayo amekuwa akiyazungumza kwenye hii interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa baada ya hizi vuta nikuvuta kwa mitandao ya kijamii, baada ya mashabiki kuanza kumrushia maneno mamake na Zuchu juu ya kile ambacho amezungumza bidada Mange Kimambi OVF Marekani bwana, siku ya jana tumeona kupitia ukurasa wake wa Twitter Amemvaa mamake na Zuchu kwa kumwambia kwamba mama mtu mzima huoni aibu hayo ambayo amekuwa akiyazungumza. Itoshe tu kusema kwamba ni kweli mmekuwa mkitumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond na ni swala ambalo linaeleweka, lakini nguvu za kishirikina zinapokuwa zinakwisha upande wenu, Diamond anastuka na kuanza kumuona Zuchu kama takataka hivi, na ndio maana amekuwa akitangaza mara kadhaa amtaki mwanadada Zuchu, lakini Zuchu amekuwa akijinyenyekeza na kujikomba komba kwa bwana mkubwa Diamond. Na mara kadhaa tumeona kwamba video clip ambazo zimekuwa zikitrend kwa mitandao ya kijamii, tumeona mwanao ndo amekuwa akijinyenyekeza sana kwa Diamond, kwa kwamba Diamond kama vile hana muda naye huyo Zuchu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba mmekuwa mkitumia nguvu za kishirikina, lakini hakuna mtu ambaye anaweza akaukubali ukweli ambao inaonekana kwamba kama vile utaenda kumdhalilisha hapo baadaye. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa upande wa Diamond na Zuchu kuachana ni swala ambalo ni kweli Diamond na Zuchu wameachana, na Zuchu amekuwa akijipendekeza sana kwa Diamond ili aweze kujipatia kipato, lakini pia kutokana na hali za uchumi mlizokuwa nazo mmekuwa mkitengeneza mazingira ya kumfanya Diamond ili aweze kumhudumia Zuchu mara kadhaa. Lakini kusema kwamba hujawahi kutumia hela ya Diamond ni swala ambalo la uongo. Tumeona mwanao amekununulia gari, hiyo pesa imetoka kwa Diamond na ni kitu ambacho kinaeleweka na kitu ambacho kiko wazi. Kwa hiyo wewe kama mama kuzungumza uongo ni swala la fedhea sana kwa mtoto jamii, na ndio maana mamake na Diamond mara kadhaa amekuwa akikasirika sana kukuona wewe na mwanao mkimfanya mtoto wake kama shamba la kipato hivi, kutengeneza mazingira ya kujipatia maokoto kutoka kwa Diamond. Labda niishie tu hapa kwa kusema ya kwamba inatakiwa Zuchu sasa hivi mwanaume ambaye anafaa kuwa naye ni Dvoice, kwa maana kwamba ajihudishe katika mahusiano na Dvoice, Dvoice afunge ndoa na huyo Zuchu. Hapo ndipo ambapo itakuwa vizuri, lakini Zuchu kuwa na Diamond ni level za kipekee, kwa maana kwamba Diamond ipo katika level ya juu zaidi. Kwa hiyo Zuchu hastahili kuwa karibu na Diamond katika swala zima la mahusiano hata siku moja, kwa sababu Zuchu haendani na Diamond. Mwanaume pekee ambaye anaendana na Zuchu huko Tanzania ni Dvoice, kwa maana kwamba wewe kama mama nakushauri ya kwamba mshauri mtoto wako wakae chini na Dvoice, wakubaliane afunge ndoa na Dvoice. Lakini kwa upande wa Diamond hiyo ni level nyingine, hataweza kuwa naye, kwa maana kwamba labda muendelee kutumia nguvu za kishirikina, na mimi nitaendelea kumshtua mamake na Diamond, naye pia aendelee kuhangaika ili muweze huo uchawi wenu unaotumia uweze kufa nguvu mara kwa mara, ili Zuchu asiendelee kuwa na mzee mzima Diamond, na nitahakikisha huyo Zuchu mpaka anaondoka hapo Wasafi. Alimeweza kuzungumza Madada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho mko akiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao jamii baada ya Zuchu kutangaza kwamba ameamua kuishi maisha yake, maana kwamba ameamua kuachana na mwana mkubwa Diamond, na baadhi ya mashabiki kumvaa sana mama yake na Zuchu, lakini pia Mange Kimambi kumvaa mama yake na Zuchu, kuonekana kwamba yeye na mwanae Zuchu alikuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond ampende Zuchu. Ushirikina unapoisha ndipo hapo ambapo Diamond anakuwa anastuka, alafu baadaye anaenda kutengeneza ushirikina mwingine na kuambia kwamba ushirikina haufai bwana, ni bora amwache Diamond aishi maisha yake binafsi. Sasa baada ya kuzungumza hayo, kama nilivyokuambia hapo, tuliona mamake na Diamond alimjibu Mange Kimambi, lakini pia alijibu wa mashabiki, na tunaona siku ya jana pia Mange Kimambi anamjibu mamake na Zuchu kwa kumvaa kumshusha kichambo kusema kwamba hana hata aibu, haya yote ambayo amekuwa akiyazungumza ni mambo ya uongo, na yeye ndiye ambaye amekuwa akimtumia mwanae ili aweze Diamond kumpenda aweze kujipatia maokoto. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya kile ambacho tumesogezea? Unaweza kwamba ni kweli mama yake na Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond ampende mwanadada Zuchu? Drop a comment hapo chini kwenye comment section kama unaamini kwamba ni kweli mama yake na Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina. Ukidrop a comment hapo chini tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo vingine kale ambako tunatenda Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.